Beki wa kati wa klabu ya Simba Joash Onyango ameandika barua ya pili kwenda kwa uongozi wa klabu ya Simba akiomba kuondoka ndani ya klabu hiyo kutokana na kutokuwa na furaha. Onyango mwenye umri wa miaka 30 ameutaka uongozi wa Simba umwachie huru kwani hana amani tena ya kuendelea kucheza Simba. Uongozi wa klabu hiyo unaendelea kujadiliana kuhusu na hatima ya beki huyo aliyebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Simba wanataka kumpata mbadala sahihi wa Onyango ndio wampe mkono wa kwaheri. One thank you. Na wanapambana kupata saini ya beki mmoja hivi kutoka katika klabu ya Coton Sport ya Kameruni, anajulikana kama Chefonda Molane. Huyu mpambanie aweze kutoka katika klabu ya Simba aweze kushika baadhi ya nafasi ambazo zikiachiwa na wachezaji hawa huenda zikawa changamoto. Onyango ni mmoja wa mabeki wazuri ambao makocha wamekuwa wakijaribu kutokuwatumia japokuwa wana effect nzuri. Pale ambapo anapata nafasi ya kuweza kufanya vizuri basi mkono wake mtauona, japokuwa umri, lakini kazi yake sio umri, kazi yake ni kazi kweli kweli, kazi hatari, ni balaa. Bwana Onyango, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Yeye kaomba mkataba kwa sababu mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wamepangwa kuweza kutolewa ni pamoja na Onyango, japokuwa klabu ya Simba iliona hapana, bado ana nafasi kubwa. Issue nyingine ni issue ya Sawadogo ambayo ni changamoto, ambapo mkataba imeshindikana kuvunja kutokana na Sawadogo mwenyewe kuomba pesa iletwe ndefu. Kwa hivyo klabu ya Simba wanajaribu kutafuta timu ambayo watampeleka kwa mkopo.